Naam, bwana Ten Balls ameendelea kwa kuelezea kuhusiana na tukio ambalo limetokea, na this time around bwana ameamua kuzungumza kuhusiana na ratiba jinsi ilivyokuwa. Amezungumzia issue ya kwamba Willy Paul alivyoshuka jukwaani baada ya kuharibu show, kuleta vurugu na kusababisha Diamond kuondoka kutokana na kwamba sababu za kiusalama zilikuwa ziko chini. Kwa hiyo ameelezea kwamba Willy Paul alivyoshuka bwana akawa anazungumza kwamba anamsifia sasa Diamond kwamba Diamond is international recognized artist na vitu vingine kama hivyo, ameinspire watu wengi mpaka yeye mwenyewe pia amekuwa inspired na Diamond. Alafu sasa Ten Balls akasema kwamba of course hivyo vitu vilikuwa wala ni havi make sense kwa sababu kila mtu anafahamu kwamba Willy Paul ni copycat wa Diamond Platnumz, na ndio maana mpaka jina alikuwa anajiita Willy Paul Msafi. Umeona bwana. Kwa hiyo kitu ambacho kimekera zaidi watu ni kwamba the way ambavyo ratiba ilivyokuwepo, ameielezea hapa Ten Balls kwamba alitakiwa perform mapema tu, lakini yeye mwenyewe kulikuwa kuna madansa, yeye hakuwepo. Alafu baadaye ndo akaja kuanzisha ngori, akataka kuperform mwishoni, lakini akagaili, akataka kuperform tena katikati na vitu vingine kama hivyo. So Ten Balls kwa vile alikuwepo pale, nataka umsikilize akielezea jinsi ratiba ilivyokuwa.
Salu, they never, kwa nini Diamond is an international recognized artist, ameinspire watu wengi, even including myself, inspire. Yeah, everyone know. You are the copycat of Diamond. Yeah? But you was not supposed. Then protocol seemingly kwamba wewe ulitakiwa uperform before Salu but haukuwa hapo, madansa wakina Kolo wakaperform, then Salu akakam, then wewe ndo ukakam hapo. I was there, man, nilikuwa hata nyuma ya kwako wewe na nilikuwa nasikia hizo vitu zote. Mnataka sasa ku blame of the event organizer. Event organizers, they're just a business people. They want to make money. So they paid a high price for Diamond more than anyone. Unanielewa? Wako pale kwa ajili ya faida, so umewachomea pia. Umeget? Na ukiangalia hata official statement ya Furaha City Festival, they never mentioned any Kenyan names, any Kenyan artist names. They mentioned that kulikuwa na hiyo hawajaelewana na Diamond, Zuchu na Rayvanny. Go look for yourself. They never mentioned you, man. They never mentioned Khaligraph. They never mentioned Salu. They never mentioned Femi One. They never mentioned anyone. So it means mlikuwa hapo but hamko recognize vile, unaget hiyo kitu. So wako pale kutengeneza do but umewaharibia. Unadhani other corporates watakuhitaji wewe? No, hawezi kukuhitaji tena na hawawezi. Umeget hiyo kitu? Hawawezi. So umechoma na Diamond. You never met Diamond. Diamond, he came there and he stayed on that backstage for the first time before wahamishe gari yao almost 2 hours before the time of Diamond to perform. He came 2 hours before. Unaget hiyo kitu? Na kila mmoja ako na time yake, but kwa vile haukuenda pale for the performance, ulienda pale to get attention ambayo unatakaga, ndio maana ukataka kung'ang'ania kuperform time Salu anataka kuperform. Salu ako kwa stage, wewe uko kwa stairs. Anakuja Khaligraph, paka Khaligraph anakupita kwenye hizo stairs. That why Khaligraph amekupotezea kipindi umeenda kumshtakia. Amekupita pale, mimi nilikuwa hapo, hata nikamsalimia Khaligraph, "Hey, niaje bro, umekill the show." Akasema, "Yeah, yeah, poa poa." So ulikuwa kwa stairs, baadaye tena akaperform Zuchu, ukataka kuzuia Zuchu, haukutaka, haujazuia Diamond because Diamond hakutoka kwenye gari wala hakuingia kwenye tenti, unanielewa? Na Diamond hakuweka mguu wake chini, so unadhani other because Diamond hakutoka kwenye gari wala hakuingia kwenye tenti, unanielewa? Na Diamond hakuweka mguu wake chini, so hakuna mtu amemeet, hakuna mtu, ndio maana hakuna picha aina yoyote Diamond amefanya. So but una attach hiyo kitu na kwa Diamond kwa sababu unajua he's the headliner, obviously itaongelewa tu, but haukuwa hata unazuia hiyo show ya Diamond. Ume cause hizo drama. Diamond akama hiyo site akaenda site ingine, bado ukaenda kule.
Ukazuia show, ukataka kuzuia show ya ZUCHU, ukataka kuzuia show ya Rayvanny. Umeget hiyo kitu, mbogi yako ikakuwa inaita yeye, hata si fans walikuwa wanasema Pozze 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 Pozze, ni mbogi, unaget? Na pia hiyo mbogi ikacause some few fans kuona, ah, okay, we are Kenyan, tusijisahau, but not all of them. Umeperform show ndefu imeboa. Okay, umepewa chance, umepewa kiti, ukaperform show time kidogo, ukaaddress Wakenya, ukaenda. That you could be wise more than kuperform show ndefu mpaka ikaboa, watu wakakuwa sasa hawashangilii, wanakuangalia tu, umeget? So business wise you killed yourself, man. Na usisahau Wakenya ni wanafiki, man, hawatakaa na wewe muda hiyo yote. Hata miziki zako hawachezaji, hawasikilizi, haziko kwa simu zao, so unazidi kujiua. You are the one you need to apologize to the society of Kenya. Hawasikilizi, haziko kwa simu zao, so unazidi kujiua. You are the one you need to apologize to the society of Kenyans and international. Don't even apologize to Tanzanian, but international. Unaget? Tukikuja umekill friendly wise, umeharibu hizo relationship, na hata huyo bosi amekupea that chance ya kuperform, hata kupea tena. Imekwisha hivyo. Na usiwahi kuharibu rafiki yako kisa wapambe wa pembeni. Na tukisema tuonge kitu ingine labda ya kuzuia show ya kuzuia
Yeah, so kitu ambacho amekizungumza hapo Ten Balls amezungumza point kwa sababu kweli ameharibu kabisa relationship na wasanii wa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu katika wasanii ambao walikuwa wanapenya sana Tanzania, ukiachana na Sauti Sol na wakina Bien wale, ni kwamba kulikuwa kuna wakina Khaligraph. Unaona, wakina Khaligraph walikuwa wamepenya Bongo, wakina Otile Brown na yeye Willy Paul kidogo, lakini kwa sasa hivi hakuna mtu ambaye atakuwa anamjali tena Willy Paul. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba yeye amekuwa ni domestic artist huko Kenya. So hivyo ndivyo situation ilivyo, na ndio maana kumbe hata wakina Khaligraph Jones walimkwepa Willy Paul. Kuna muda kama nilivyosema kwamba alienda kwenda kusema kwa Khaligraph kwamba amepigwa akitegemea labda Khaligraph kwa vile ni mbeba vyuma angeenda kumtetea au angeenda kuanzisha ngori kama yeye alivyoanzisha ngori, lakini Khaligraph akarudi nyuma akabounce. Unaona yule jamaa ni mzungu sana. Akarudi nyuma kinyume nyume, akamwangalia akabounce, hakuchangia hata neno moja. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia weka maoni yako, unalizungumziaje hili swala? Kumbe jamaa alikuwa anazuia show ya ZUCHU, sio show ya Diamond. Diamond hakushuka hata kwenye gari, alikuwa yuko kwenye gari alivyoona tu fujo, na yeye pia na Willy Paul amefanya hivyo makusudi, kwa sababu anajua kabisa Diamond ndo headliner, kwamba akimzungumzia Diamond au hiyo fujo aliyoianzisha akihusisha na Diamond, of course ata trend. Ndo hicho kitu ambacho alichokuwa amekitarget. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.